Naongea na mtu, chochote kilicho kizuri cha kwako kilichofichwa mahali lazima kiwe wazi katika jina la Yesu hai.
Amen.
Yoyote aliyefunga, ukisikia wachawi wanamfungia mtu kwenye chupa, kwa nini wamfungie kwenye chupa? Huyu mtu sio wa kawaida.
Ndio.
Mwizi haibi kwenye nyumba ya mtu ambaye haina chochote.
Haina kitu.
Mwizi anaiba nyumba ya mtu ambaye ni faida.
Ndio.
Ukiona unapatia vita fulani fulani, maana yake wewe sio mtu wa kawaida. Isipokuwa haujapata maelekezo mazuri ama hujakubali kuelewa maelekezo mazuri ya kukutoa hapo kwenda mahali pengine. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani.
Amen.
Hujapata maelekezo. Ninaposema maelekezo namaanisha hivi. Nimekuwa mara nyingi narudia neno maelekezo. Na hata wengine tukipata maelekezo hatupendi kuyafanyia kazi yale maelekezo. Sema ehe.
Aha.
Kwa mfano, nimebahatika kupanda ndege, nimebahatika kupanda mabasi, nimebahatika nyingi. Nimebahatika kuona viongozi wabunge wakishachaguliwa wabunge huwa kuna semina elekezi. Hebu sema semina elekezi.
Semina elekezi.
Wamechaguliwa kuwa wabunge na wameshashinda kura wamekuja kuwa wabunge, lakini wanahitaji semina elekezi.
Elekezi.
Elekezi ya nini? Ili wapate semina elekezi itakayowasaidia kuishi pale bungeni, namna ya kutoa hoja, namna ya kujua vipengele, namna ya kujua kanuni, namna ya kujua miongozo. Si kama unanielewa?
Amen.
Kadhalika sio hapo tu, hata rais yoyote akichaguliwa madarakani na lazima apate semina elekezi.
Elekezi.
Kadhalika hata sisi tuliokoka, tumeokoka sawa, tuko ndani ya Yesu. Lazima tupate semina elekezi ya kuishi na huyo Yesu, namna ya kutembea na huyo Yesu.
Ndio.
Kitu gani kinaweza kikainuka kwako? Kitu gani unaweza usifanikiwe? Ndio maana kuna watu wanafanikiwa mafanikio ya muda mfupi na baadaye mafanikio yanayeyuka. Anaanza kujilaumu, Mungu nimekosea wapi? Mungu nimekosea wapi? Kumbe sio issue ya kukosea. Kuna maelekezo ambayo hukutakiwa kufanya. Wewe ukaiga kufuatiza watu wengine. Unajua kuna watu kazi yao ni kuiga tabia za watu wengine.
Ndio.
Unajua kuona hicho kitu?
Ipo.
Achana nao, hujanielewa, labda nikusaidie. Kuna watu ambao kazi yao ni kuiba tabia za wengine. Kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya. Mwingine unaweza kumuona fulani anafanya kitu kibaya, ukasema mbona yule fulani kaokoka anafanya kitu kile kibaya? Inawezekana hata kwangu kisiwe mbaya. Unapoenda kufanya wewe ndio umejikoroga. Unaanza kushangaa mambo yako yanafanyaje?
Hayaendi
Yanaharibika. Unaanza kumtafuta mchawi nani? Kumbe mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Wewe hujaruhusiwa kupita kwenye njia hiyo.
Ndio.
Kuna wapo wengine wametolewa kwa shetani. Wewe hujatolewa kwa shetani. Paulo anasema Tukiko alimtoa kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Wewe haujatolewa kwa shetani. Wewe aliposema mtumishi wa Bwana, wewe bado ni nuru ya Kristo.
Amen.
Unaweza ukageuka kama upepo saa yoyote kaskazini. Sijui kama niko na watu waseme Nasikia raha kuhubiri leo, sijui kwa nini, kuliko siku zote katikati ya wiki. Sema amen.
Amen.
Maelekezo. Ukikosa maelekezo sahihi, huwezi kufika kwenye hatima. Kila uliyemuona amefanikiwa. Ndio maana kufanikiwa ni bahati, sio kusoma sana, wala sio kama hujasoma sana. Aliyesoma na asiyesoma bado wana uwezo wa kufanikiwa.
Amen.
Amen.
Ndio maana utakuta mtu mwingine ana elimu ya kawaida tu, lakini bilionea. Amewaajiri wasomi, wasomi, wasomi. Na kuna mwingine amesoma, ana masters, lakini kaajiriwa na mtu ambaye hana elimu. Ana elimu ya kawaida.
Yes. Amen.
Na kuna mwingine ni tajiri, ni msomi na ni tajiri, ni msomi na ni tajiri. Wako watu wa design hizo.
Yes. Amen.
Naongea na mtu yuko peke yangu.
Amen.
Naongea na mtu yuko peke yangu.
Amen.
Maana yake wao kila mmoja ana njia yake.
Yes.
Kama wewe Mungu, kuna mtu yuko anaongea na ofisini leo, mwanangu mmoja kwa amekuja ofisini ananiambia, baba, tangu nilipoacha kuleta chakula nyumbani kwako, walikuwa na wenzio wawili, sio walikuwa wawili. Kana baba, ni zamani wakati nikibeba chakula nikileta nyumbani kwako pale, mambo yangu mimi yafanyeje? Yanaenda. Naweza nikafanya vitu vya 15,000, 20,000 nikaleta pale nyumbani kwako, kinibariki vile. Mimi huku mambo yangu yanafanyeje? Yanaenda.
Yes.
Anasema kipindi fulani nikasikia kuna maneno maneno akaidukaga, nikaacha kutoa. Akasema ngoja niache. Akawa aleti. Anasema tangu alipoacha ilipita miezi 6. Miezi 6 tu. Mambo yake si kama yupo au haja simuoni, haja ibada ya jioni. Sasa alipomaliza ile miezi 6 tu, mambo yake biashara zikaanza kuwa nzito, kila anachokifanya akifanikiwi.
Kinaanza kuwa uzito. Ndio leo amekuja analia na amekomaa miaka mmoja na nusu tangu ameacha kutoa. Ndio kaja ofisini hapo analia. Baba nifanyeje? Biashara napata lakini wateja sio. Wateja wanakuja lakini fedha haikai. Nikamuuliza zaka unatoa? Akasema kila Jumapili natoa zaka. Kazi ya zaka ni kufungua madirisha. Kazi ya kupokea baraka ni dhabihu.
Amen.
Lazima uwe na kitu cha kudhabihu kwa ajili ya ile kumwagilia ile mbegu yako.
Yes.
Fungu la 10 Biblia inasema madirisha yanafanyaje? Yanafunguka. Maana akifunguka maana ni sana umeokoka.
Yes.
Sasa unatakiwa ufanye nini? Kwa kazi ya dhabihu na kupush ufike mahali ambapo ulipo. Amina yako haijafika madhabahuni.
Amen. Amen.
Kuna mwingine kanifuata na ofisini, baba, nini? Nina biashara Kariakoo, duka, nauza sendo, viatu, leo ofisini. Napata wateja lakini fedha haikai naye. Ndio nikamuuliza zaka unatoa? Akasema zaka sitoagi. Nikamwambia anza kutoa zaka na dhabihu itakusaidia sana.
Amen.
Ukitoa zaka na dhabihu, kazi ya dhabihu inalinda, inafungua. Zaka kazi yake ni kufungua madirisha ya mbinguni.
Amen.
Zaka kazi yake ni kukupa idea. Mungu anakupa wazo.
Yes.
Fanya hiki. Usisubiri Mungu anakupa wazo fulani, fanya kitu hiki. Kwa sababu baraka zipo kwenye mawazo. Biashara yote inaanza kwa nini? Kama idea fulani unapata kichwani mwako.
Amen.
Ukiitoa kichwani ukaenda kuweka kwenye vitabu au kwenye vitendo, unakuta ndio baraka inaanza.
Amen.
Hata wito, hata Mungu akikusemesha kama hutaki kufanya kile Mungu alichokuagiza, ni bure.
Yes.
Ndio maana utaambiwa kina Yona akaanza kukimbia Ninawi, maisha kama magumu. Kumbe aliona wengine wakikimbia huduma, akajua na yeye akikimbia itakuwa kama wengine.
Yes.
Kumbe yeye ni yeye. Sijui kama niongee na watu walio hai hapa leo.
Amen.
Yona kukimbia huduma, aliona wengine wanakimbiaga.
Yes.
Biblia haiwezi kuandika vitu vyote.
Eh.
Lakini alipata, mbona fulani aliacha huduma? Mbona fulani aliacha huduma? Na Mungu hajamfanya chochote.
Yes.
Anaendelea na biashara zake, anaendelea na kazi zake. Kumbe hata mimi naweza kuacha. Kumbe wewe neema yako sio kama ya yule. Ndio maana kila binadamu kidole chako kiko cha peke yako.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine mkono wa kulia mweusi, mkono mwingine mweupe. Unajikuta tu mguu mmoja mweupe, mguu mmoja mweusi. Na yote ni mtu au mwili wa mtu huyu.
Yes.
Kidole hiki hakifanani na kidole hiki.
Eh.
Lakini mwili mmoja.
Yes.
Ndio maana waambiaga watu, ukigundua kwamba kitu gani ukifanya unapata kibali kwa Mungu, endelea kufanya kile kitu usikiache.
Yes.
Kama umegundua ukisaidia watu kuna milango inafunguka, endelea kusaidia.
Amen.
Hata kama hutoweza kutoa kikubwa, toa hata kidogo kwa hao watu.
Yes.
Mmoja leo huyo mwingine akanifuata, baba mimi fungu la 10 sitoi. Kwa nini utoi? Mimi napeaga watoto yatima. Nikamcheka sana. Nikamwambia fungu la 10 sio yatima. Ndio maana ukiwa na shida ukikimbilia kanisani kuomba huoni matokeo.
Yes.
Kwa sababu kazi ya zaka na dhabihu, Biblia inasema kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Amen.
Sasa yatima na wajane na wazee sio nyumba ya Mungu. Au nielewi tena, my God, my goodness.
Amen.
Sio nyumba ya Mungu.
Yes.
Anasema toa zaka kiwepo chakula ghalani mwangu.
Amen.
Ghala ni nini? Ni hili tunalosoma hapa kila siku. Hili hema ni ghala.
Yes.
Kanisa ni wewe, hili ni ghala.
Amen.
Kwa kadiri chakula kinapokuwepo, maana mafunuo, neno likitamkwa pokea kibali, utapokea kwa sababu ghalani chakula chako kipo.
Yes.
Kama ghalani pako empty, afu unataka upokee, utapokea nini? Msengenyaji mwenyewe, mnafiki mwenyewe, mgombanishi mwenyewe. Ukiona wengine wanapiga hatua unasema huyu anafanikiwa kwa sababu anatembea na fulani, anatembea na fulani. Uje kusema neno kama hayo. Mimi naona kama vitu kama yule unajua kwa sababu ya hiki, huyu unajua kwa sababu ya hiki, huyu kwa sababu, kwa nini usifanye hivyo basi kama ndio hivyo? Gift yako ni tofauti na gift ya mtu mwingine.
Yes.
Ukielewa hicho, utaishi katika maisha yako, utatembea katika neema yako na utafika pale ambako Mungu anataka ufike.
Yes. Eh. Amen.
Na ndio maana Mungu akamwambia Joshua, somo wa Biblia kabla sijaanza kufundisha.
Yes.
Joshua ile 1, usiende mkono wa kushoto wala mkono wa kulia. Usiende huku wala huku, maana usiyapende kuyasikiliza ya huku wala usisikilize ya huku, bali nisikilize mimi Mungu wako. Mungu wako anasema nini kwenye changamoto ulionayo? Mungu wako anazungumza nini aliyekuumba kwenye hiyo changamoto, vita unayoipitia?
Ndio maana kuna wakati mwingine unatakiwa unyamaze kimya tu. Sio kila wakati wa kuongea. Naongea na watu, si niko peke yangu.
Amen.
Kuna mtu anajitamani kunisikiliza au amegoma kunisikiliza. Sasa leo tuko kwenye ibada ya kuvunja chungu.
Yes.
Nilikuwa nimetoka nikatafute chakula niende mara moja huko. Da, nimeenda hata appetite ya chakula imekataa. Lakini nikasema acha nirudi kwa nyumbani mwa Bwana. Hebu tuone kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 14. Mstari tuanzie wa 30. Nataka nisomee taratibu, nataka nisomee habari za Petro na Yesu.
Amen.
Kuna kitu kimoja kusaidia.
Amen.
Wewe unaandika, andika kutoka katika roho za kuzama. Kutoka katika roho za kuzama ama kuzamishwa.
Amen.
Kuna watu wengine wanazama na wengine wanafanyeje?
Yes. Wanazamisha.
Wanazamishwa.
Yes.
Na mtu mwingine anajizamisha mwenyewe. Ndio kama nilikuwa nasema hiki mfano kwamba wewe Mungu hajakuitia huku unakimbilia huko, sio kwako. Yule kamanda anasema mimi siendi, acha mimi nitoroke huduma, niache nikimbilie Tarshishi.
Yes.
Kumbe kule Tarshishi siko ambako wewe umeitwa kwa kusudi maalumu.
Yes. Yes.
Haijalishi una miaka mingapi, lakini Mungu ana makusudi na wewe.
Amen.
Unachohitaji ni taarifa itakayokusaidia ikupush kwenda viwango vingine.
Yes.
Na mimi wiki hii nitakuwa na taarifa ya watu kufanikiwa.
Amen.
Leo na kesho nitakuwa na taarifa ya watu kuinuka tena. Na Jumapili nitakuwa na taarifa ya watu kupandishwa vyeo.
Amen. Amen.
Nitakuwa na taarifa ya watu kupandishwa mshahara.
Amen.
Nitakuwa na taarifa ya watu kuoa ama kuolewa.
Amen.
Nitakuwa na taarifa ya waliokataliwa kukubalika tena.
Amen.
Nitakuwa na taarifa ya watu ambao wamejiona wako dilema, hawaoni kushoto wala kulia, maisha yao yamekuwa kama giza, hawajui wafanye nini, watokaje kwenye shida walionayo.
Yes. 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 Yes.
Bwana amenipa taarifa ya wewe kutoka hapo.
Amen.
Watakuona ukoo wenu umetoka, watakuona wachawi umetoka, waliokuroga wataona umetoka.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama niko na watu walio tayari, sijui niko na watu walio tayari kutoka
Amen. Yes.
katika roho ya kuzama. Kitabu hiki kinasema maneno haya. Hebu nisomee tuanzie mstari wa 30 mpaka mwisho, inaishia mpaka 36 kama sikosei.
Nitasoma.
Hebu nasemaje?
Lakini alipouona upepo
Petro alipouona upepo akaogopa.
akaogopa, akaanza kuzama.
Alafu kwa nini hapa madhabahuni ukikaa hapa lazima unaangalia upande huu mmoja tu? Huku unawakosa, si kwa nini? Mwanaweza kuhubiri naangalia na huku. Ehe.
Akaanza
Akaogopa upepo, eh? Anasema lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kutazama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Alipoona nini? Upepo.
upepo. Amen.
Muulize jirani, wewe umeona nini mbele yako? Mwambie upepo gani unaokutisha jirani? Muulize upepo gani unaokuogopesha jirani?
Upepo gani?
Inawezekana upepo wa madeni ukiona na kupeperusha.
Yes.
Katika huo upepo utashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Ni upepo gani unataka uuze vitu vya viuziki?
Yes.
Changamoto inainuka katika hilo nalo.
Yes.
Tukipasua chungu leo, tutapasua na kesho, tutapasua na Jumapili.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie katika haya maombi ya siku tatu, yani leo nitapasua chungu, na kesho napasua chungu, na Jumapili napasua chungu.
Yes. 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 Yes.
Kama hautofanikiwa, hama ili kanisa katika jina la Yesu aliye hai.
Yeah.
Kama hautopona, hama.
Yes.
Kama hautoona kile ambacho umetamani, hata kama adui alikuwa amefunga kamba kubwa kiasi gani, nasema napasua leo.
Yes.
Hata kama ni bibi yako ni mwanga atapasuka.
Yes.
Hata kama ni rafiki yako atapasuka.
Yes.
Hata kama ni msoma nyota atapasuka.
Yes.
Kila aliyesababisha uzito kwenye maisha yako, ningekuwa mimi ningesimama, ningerusha mguu juu, niseme wapasuke.
Ndio. Yes. Pasuke.
Hey! Hakuna kitu kibaya katika maisha kama mtu mmoja mchawi. Mchawi, mganga, mwizi, mnafiki.
Yes.
Maadui wangapi hao?
Wanne.
Hakuna watu wabaya kama watu wanne.
Yes.
Mnafiki anaweza kukuua saa yoyote.
Yes.
Anaweza kaharibu familia yako muda yoyote, muda wote.
Yes.
Wa pili, mchawi. Mchawi anaweza kufanya kitu kibaya ukabaki maisha yako hivyo hivyo.
Yes.
Ndio maana kwenye Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa nini Mungu anasema usimwache?
Yes.
Ana nini huyu? Kwa nini? Kama kuna mwanamke mchawi amekuroga, leo nikipasua chungu, ataanza kuharisha huko kualikwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ataanza kuharibikiwa yeye na ukoo wake.
Yes.
Waharibikiwe wasiharibikiwe?
Waharibikiwe.
Nasema wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Wako watu wana madhabahu, wamepeleka jina lako na picha yako.
Yes.
Jina lako, picha yako na tarehe yako ya kuzaliwa wanayo.
Yes.
Wengine nguo zako za ndani wameiba. Mwingine anaiba mpaka nywele, yuko tayari amlipe mtu wa saluni, unaponyoa achukue nywele zako, nyota yako iondoke nayo.
Yes.
Huwezi nielewa? Utanielewa baada ya maombi haya katika jina la Yesu.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunamwombea mtu mmoja hapa kanisani. Tunapiga pawa, bibi akalipuka ndani. Bibi anasema, ni mimi bibi nimemfunga, sitaki azae. Bibi anafunga usizae eti.
Yes.
Bibi hataki uzae. Sasa mimi sitaki kujua ni nani kwenye maisha yako. Nataka nikwambie leo Jumatano napasua.
Yes.
Kesho Alhamisi napasua. Jumapili napasua. Katika haya maombi ya siku tatu, usipotoboka, usipotoka, wewe una shida binafsi.
Yes.
Una shida ya kiakili, inabidi tukupime kiakili. Yaani tupime akili yako na tuipime imani yako katika huyu Mungu tunayemwabudu.
Yes.
Tunakumbuka siku ya Alhamisi alisemaje hii Jumapili? Kwenye kitabu kile cha Mithali 23 mstari wa 26. Akasema, mwanangu, nipe moyo wako. Nipe moyo. Nipe moyo. Macho yangu yafurahishwe na njia zako. Nipe moyo. Mungu anataka ufurahi. Mungu anataka ufanikiwe.
Yes.
Mungu anataka upendeze. Mungu anataka ung'ae.
Yes.
Mungu anataka kupitia wewe ajivunie.
Yes.
Amina yako haifiki madhabahuni.
Amen.
Amina ya mtu inachelewa.
Amen.
Mtu akikuona wewe amuone Jehova.
Yes.
Hebu sikia. Nilisema Jumapili hivi. Hebu chukua picha. Yesu ametukuta tukiwa wabaya sana.
Yes.
Ametukuta tukiwa na tabia mbovu. Wakati mwingine hata kwenye jamii wengine tulikataliwaga.
Yes.
Unaona vizuri? Kwa sababu watu wakikuona wanakuogopa, yule wanamuogopa.
Amen.
Lakini Yesu akatuchukua vile vile tulivyo. Akatuchagua, akatutoa kwenye giza, akatuingiza nuruni. Ndio maana ukishaingia nuruni, akishakuokoa Yesu, jambo la pili anachotaka utafute ufalme wa Mungu.
Yes.
Kuna maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake.
Yes.
Mkishapata haki ya ufalme, hakuna mchawi atakayekuroga.
Amen.
Hakuna msoma nyota atakayekuroga.
Amen.
Ukishaipata haki.
Yes.
Haki. Mithali pale anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Yes.
Ni nani? Ni Ibrahim. Nani? Ni Waebrania. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akiwa na roho ya kusitasita, moyo wangu hauna furaha naye.
Na. Amen.
Kama sikusei ni Waebrania, kama sikusei. Mwenye haki wangu ataishi. Waebrania 10:38. Kama sijakosea sana. Huyu ni mwenye haki. Hebu tufungue hapo tuone. Kwa sababu hata leo tukipasua chungu kama hauna imani ni bure. Hata nikisema nivunje hapa niombe kwa kurukaruka, kama hauna imani katika hiki ambacho Mungu ametupa maelekezo ya wiki hii, kama huamini ni bure.
Yes. Amen. Yes.
Hebu inasemaje hiyo?
Waebrania 10 mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu
Lakini mwenye haki wangu.
ataishi kwa imani.
Kanisa, ataishi kwa maandazi?
Kwa imani.
Ataishi kwa chakula?
Hapana. Hapana.
Ataishi kwa kuendesha gari?
Hapana.
Au ataishi kwa sababu ana masters? Au kwa sababu ana certificate? Au kwa sababu ana degree?
Hapana. Hapana.
Au kwa sababu ana masters ya theolojia? Sio kwa sababu ni mrefu, sio kwa sababu ni mfupi, sio kwa sababu ni mnene, sio kwa sababu ni mwembamba.
Yes.
Anasema ataishi kwa imani.
Amen.
Kuishi kwa imani ukiitafsiri kwenye Waebrania hiyo moja pale 11:1 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana mambo yasiyoonekana.
Yes.
Ni bayana yasiyoonekana.
Yes.
Ukitoka tena hapo kwenye Rumi 8, Rumi kama sikosei, Rumi 10 mstari wa 17 anasema kwamba kuishi, anasema anazungumza habari, anasema neno hebu nifungulie hapo, shetani sijapata nafasi. Hebu fungua Warumi 10:17.
Warumi 10:17.
Inasemaje?
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani chanzo chake ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Wewe umesikia maneno ya kina nani? Ukitaka ufanikiwe kwa Mungu, je, kile unachokisikia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu?
Yes.
Chenye utukufu wa Mungu kifanyie kazi. Ambacho sio cha utukufu wa Mungu weka pembeni.
Amen.
Amina ya watu haitaki kunielewa hapa ndani.
Amen.
Sijui kama niko na watu wanataka kunielewa.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inaendelea kusema tena, imani bila matendo imezikwa. Imefanyaje? Kwa hiyo hata tukipasua chungu, kama hauna imani na hiki unachokifanya ni bure.
Yes. Yes.
Mungu anafanya biashara na watu wanaoamini.
Amen.
Mungu ana kazi na watu wanaomwamini.
Amen.
Hawa sio sita sita.
Yes.
Nifanye nisifanye, niende nisiende.
Amen.
Hana biashara na watu wa design hizi.
Yes.
Hana biashara na watu wanaojitolea, wanajitolea mwanga.
Amen.
Kwamba leo mvua imenyesha kanisani naenda.
Yes.
Hakuna kitakachonizuia.
Amen.
Hicho Mungu anakuhesabia haki sasa.
Amen.
Ni kweli nina changamoto, lakini sitaacha kutoa fungu la kumi. Ni kweli nina changamoto, lakini sitaacha kutoa dhabihu.
Yes.
Ni kweli napitia shida hii, lakini siachi kufanya hiki, siachi kufanya.
Yes.
Hiyo ndio inahesabiwa haki.
Amen.
Kwa matendo ya imani. Ukisikia matendo ya imani.
Amen.
Kuna mtu naongea naye niko peke yangu.
Amen.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye leo. Anasema mchungaji, naomba nabii, naomba uje nyumbani kwangu uombe, ukomboe mji wangu. Nikamwambia mama, siwezi kuja. Kwani hospitali ukiumwa daktari anakujaga nyumbani kwako au unamfuata? Akaniambia daktari anamfuata. Nikamwambia sasa kanisani nitaenda kwa wangapi? Kanisa ni kubwa, tutaenda kwa wangapi? Nianze tu wiki nitembee kipande hiki. Wiki inayofuata kipande hiki. Kinachofuata kipande hiki. Kinachofuata kipande hiki. Tutamaliza wangapi? Inaweza kafika Disemba sijafika kwa watu.
Yes.
Kwa maana yake ni nini? Bible imesema msikose kukusanyikana kila siku itwapo leo. Maana yake tukusanyike.
Amen.
Tukikusanyika hapa Mungu atatuhudumia kwa ukubwa zaidi kuliko vile ambavyo tumezani.
Amen. Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu turudi kwenye pointi yangu. Nilikuwa nakwambia habari ya imani, niweke sawa imani yako kwamba hata kama tutafanya hiki pasipo imani ni bure.
Yes.
Tikise jirani kwenye bega, mwambie kama huna imani katika hicho ni bure. Ibembeleze, ivute kidogo, mwambie ni bure. Ivute tena, mwambie ni bure. Malizia kutuli kwenye andiko letu mama. Inasemaje?
Mathayo 14 mstari wa 30. Lakini alipouona upepo,
Lakini alipouona upepo, Petro akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana niokoe.
akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana niokoe.
Wakati anazama yuko na Yesu, anaongea naye hivi,
Amen. Yes.
anamwambia Bwana, kama ni wewe niruhusu nikufuate. Petro anamwambia, Yesu anamwambia njoo. Petro anza kutembea juu ya maji. Ta, ni mimi sio mimi? Ndio pale unafanya biashara kidogo, unaona mlango umefunguka, unasema ni mimi biashara hii sio mimi, kazi hii ni mimi sio mimi, kibali hiki ni mimi sio mimi. Ghafla kwenye hali kati za kibali chako unakutana na changamoto fulani.
Yes.
Ile changamoto inapoibuka ndio upepo,
Yes.
vita fulani inainuka. Wakati kuna mahali ulishakuwepo tayari, ulishaponywa ugonjwa, lakini ghafla hali fulani inabadilika.
Yes. Yes.
Unajikuta mbona ugonjwa umerudi tena? Mbona shida imerudi tena? Mbona changamoto imerudi tena? Ndio maana kuna watu na maisha pu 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 pu. Asilimia kubwa tunasahau kile ambacho Mungu ametuonesha ndio njia yetu.
Yes.
Tunataka tuige maisha ya watu wengine ambayo sio ya kwetu.
Yes.
Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa nabii kijana na nabii mzee. Nabii mzee kijana akaota maono yake, Nimefunga leo sitakula kwa ajili ya Bwana. Wakati ametamka hayo, akapitia kwa nabii mzee. Nabii mzee akamwambia, vipi? Bwana mimi nimefunga, njoo uingie nyumbani mwangu ule kidogo. Akamwambia, mimi nimeshafunga bwana, siwezi kula. Nabii mzee akamwambia, wakati unatoka nyumbani kwako Bwana akanionyesha kwamba uje kula, ujue mimi ni mkongwe kuliko wewe.
Yes.
Yule kijana akasema, okay sawa, kama Bwana amesema nawe ngoja nikale. Haya, alipokula huduma ikafanyaje? Kwa hiyo vitu vingine ni kutofuata kile ambacho Mungu amesema na wewe.
Yes.
Kama sisi Karmeli Mungu ametupa wiki hii ni kupasua. Mimi nataka nikwambie, sijui nani aliyekuloga.
Yes.
Na naamini kuna mtu yupo kinyume cha maisha yako. Lakini naamini kwamba tutakapofanya maombi ya kupasua, wanafahamu tuliokuwa nao kekwa ya maombi nimekufanyaga. Eti kekwa wapi?
Tanki bovu.
Tanki bovu.
Amen.
Tumekufanya ibada hizi za kuvunja. Maisha ya watu yalibadilika sana.
Amen.
Kazi za watu wengine walipata kazi.
Amen.
Wengine walipandishwa vyeo.
Amen.
Maisha yao yakabadilika.
Yes.
Na kuna wengine hapa hapa, wengine ni mashuhuda wako hapa hapa, wanafahamu kabisa.
Yes.
Lakini walipoiacha njia, changamoto ikarudi tena kwao.
Yes.
Tatizo watu wengi tukishafanikiwa tuna tabia ya kurelax. Tunabweteka. Tunasahau. Unaanza kuwa busy na vitu ambavyo havina mikono wala miguu. Wakati unamtafuta Bwana ulikuwa busy kweli. Mambo yalipokuwa mazuri unaanza kupunguza. Una relax. Kule kurelax ndiko kunakokuponza.
Yes.
Mimi na slogan yangu moja napenda kuisema. Muomba Mungu Kanisa, muomba Mungu Na hata akichoka, hata akipata bado ataendelea kuomba.
hachoki. hachoki. Amen.
Hata akipata.
Yes.
Atamtukuza Mungu. Mungu asante kwa kuwa ni wewe.
Amen.
Sijui kesho, naomba unilinde na kesho.
Yes. Amen.
Niepushe na wabaya kesho yangu.
Amen.
Niepushe na maadui kesho yangu.
Amen.
Sasa inawezekana hata wewe kuna upepo umekupiga.
Yes.
Upepo unaweza ukapiga kwenye nyumba, unashangaa ukipona wewe mtoto anaumwa. Akipona mtoto wewe ndio unaumwa. Mnabadilishana magonjwa na familia.
Yeah.
Tukipasua chungu huo ugonjwa utaondoka.
Yes.
Ah, hutaki kunielewa wewe.
Amen.
Nasema utaondoka by fire, by force.
Amen.
Petro alipoona upepo akaogopa.
Yes.
Kila mafanikio unapoyaendea, kila hatua unapoipiga, hapakosi kuwa na changamoto mbele yako.
Yes.
Hivi ukisoma hii hadithi mpaka mwisho, acha mimi nieleze tu. Ukisoma mpaka 36 huu mstari, hii sura hii habari ya Petro, utaona pale mstari wa chini anasema Yesu alikuwa anaenda Gethsemane, kama sijakosea. Alikuwa anaelekea huko, na alipofika huko akakuta wagonjwa wako wengi.
Yes.
Akawaombea, na wengine wakatamani angalau wakamuomba Yesu waguse pindo la vazi lake.
Yes.
Wengine wakatamani waguse angalau mwili wake tu, waguse hata handkerchief yake.
Yes.
Unaona, vita ilianzia baharini.
Yes.
Lakini kumbe kule wanakokwenda,
Amen.
Hiyo changamoto unayoiona mbele yako, huo upepo unaouona mbele yako, ninaona kuna mahali Yesu anakupeleka.
Yes. Yes. Amen.
Anakupeleka kwenye hatima yako.
Amen.
Anakupeleka kwenye kibali chako.
Amen.
Huo ni upepo tu, sikuogopeshe.
Yes.
Nasema huo ni upepo kwenye kazi yako.
Yes.
Kushinda utaushinda.
Amen.
Kushinda utaushinda.
Amen.
Kama Petro alivyomuita Yesu, hata nasi tunaita jina la Yesu leo.
Yes. Yes.
Jina la Yesu kwa ndoa yako, jina la Yesu kwenye biashara, jina la Yesu kwenye familia.
Ndio. Yes. Yes.
Ukimuita Yesu niokoe leo, hata kama kuna roho za kuzama, uliambiwa kwenye familia yenu ukifikisha miaka 40 ama miaka 30 ama miaka 50 hamuendelei tena mbele.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie my brother, my sister, tutakapopasua chungu leo, tarajia malango yako kufunguka, Malango ya kibiashara kufunguka, malango ya ajira kufunguka.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Sijui kama niko na wana Dar es Salaam hapa, sijui kama niko na watu wenye imani. Kama unaamini sema Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Mara ya pili sema Yesu nitoe kuzama.
Yesu nitoe kuzama.
Nitoe kwenye roho za kuzama.
Nitoe kwenye roho za
Nitoe kwenye roho za kuzama.
Nitoe kwenye roho za kuzama.
Mwambie Yesu nitoe kwenye roho ya kuzama.
Yesu nitoe kwenye roho ya kuzama.
Huduma yangu isizame.
Huduma yangu isizame.
Kazi yangu isizame.
Kazi yangu isizame.
Biashara yangu isizame.
Biashara yangu isizame.
Familia yangu isizame.
Familia yangu isizame.
Isizamishwe na magonjwa.
Isizamishwe na magonjwa.
Isizamishwe na mikosi.
Isizamishwe na mikosi.
Isizamishwe na hila. Hebu tamka, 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 omba hapo hapo ulipo.
Isizamishwe na hila.
Mwambie Yesu akutoe kwenye kila changamoto yote. Inawezekana kuna upepo huko mbele yako. Umevuma huo upepo kwenye maisha yako. Umevuma upepo kwenye biashara. Umevuma upepo kwenye duka lako. Umevuma upepo kwenye huduma, kwenye utumishi. Upepo fulani umevuma. Ule upepo unakuogopesha. Unaishi kama vile hautotoboa. Unaishi kama vile hautofika hatima yako. Inawezekana ni upepo wa magonjwa umesimama kwenye nyumba yako. Kila ukipata pesa unapeleka kwenye magonjwa. Lakini Biblia inasema Petro akamuita Yesu. Yesu akamuita, Yesu akamuitikia Petro. Na wewe ndiye Petro wa leo mpendwa. Biblia inasema Petro aliambiwa yeye ni kanisa, na wewe na mimi ndio makanisa ya leo. Mimi na wewe ndiye kanisa. Matendo ya Mitume 12, kanisa likaomba kwa juhudi, hata Petro akatoka kwenye gereza. Hata wewe ukiomba leo, my brother, my sister, mwambie Bwana nitoe kwenye roho za kuzama. Kila roho ya kuzama kwenye kazi, roho ya kuzamishwa na wachawi, kuzamishwa na waganga, kuzamishwa na wasoma nyota. Wateja wako wanakuja wanazamishwa, unaona kesho waoni tena, unapata ajira, ajira inapotea kwa sababu kuna roho ya kuzama. Wanakuzamisha kwenye maji ili ukufe. Ashukuriwe Bwana, maana tunaye Yesu aliye hai. Tukimwita anatuitikia, tukimwita anatuokoa, tukimwita anatufanyia wepesi. Ashukuriwe Bwana, maana yu hai, mtetezi wetu yu hai. Daudi akasema, Ayubu akasema, mtetezi wetu yu hai, atasimama atatutetea. Ayubu akasema tena kwenye 42 ule mstari wa pili, Bwana ninajua waweza kufanya mambo yote, wala makusudi yako hayawezi kuzuilika, wala kusudi lako halina mchawi wa kuzuia, hakuna mganga wa kuzuia. Petro akamwita Yesu, niokoe, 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 niokoe. Ni wapi kunazama mpendwa? Inawezekana kazi yako inazama. Hebu leo tumia nafasi, mwambie Yesu aiokoe kazi yako, Yesu aiokoe biashara yako, Yesu amuokoe mama yako mzazi, Yesu amuokoe rafiki yako, Yesu amuokoe kazi yako, chochote kile kwako. Ripa kasakata makaseke. Bwana, sikia dua na maombi yetu na sala zetu tunazozileta siku ya leo mbele zako Baba. Sikia maombi haya katika hizi siku tatu ulizotupa, katika wiki hii ambayo umetupa. Hata kama kuomba ujui, paza sauti, mwambie Yesu niokoe. Ita kama Petro alivyoita, ita kama Petro alivyoita. Petro aliita, Petro aliita, Petro aliita. Petro mtume anatufundisha kumwita Yesu. Petro mtume anatufundisha katika jina la Yesu.
Kila roho za kuzama zozote, kila roho ya kuzama ya aina yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh rakasakata paraboboseke ekeseketere mama sakata pa oh rekashoko sikata pa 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 ekataraboboseke tendarabobosaka ekaseketere bobosikata pa oh rakashataraboboseke. Bwana, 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 sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi ya wateule wako, sikia maombi ya watakatifu wako, sikia maombi ya mitume na manabii wako, sikia maombi ya maaskofu wanayoomba, sikia maombi ya wageni wanayoomba. Bwana, wanahitaji kutoka katika roho ya kuzamishwa, katika roho ya kuzamishwa, kama vile Petro alivyokuita, hata nasi tunaita leo, nasi tunakuita Mesia. Toa watoto wetu, toa familia yetu, toa ndugu zetu waliozamishwa kwenye mabaya, waliozamishwa kwenye madeni, waliozamishwa kwenye umasikini, waliozamishwa kwenye kufilisika, waliozamishwa kwenye uharibifu. Kila aliyezamishwa, wengine kwenye magonjwa, wamezamishwa kwenye ziwa la magonjwa, wamezamishwa kwenye maji ya magonjwa. Bwana simama ujitukuze. Bwana simama, simama, simama. Ninasikia roho ya kuomba, hebu omba kila mmoja, endelea kuomba. Ninaona uwepo wa kuomba. Mwambie Bwana akutoe kwenye kuzama. Adui zako wametamani uzame, wachawi wametamani uzame, hata kama kuomba ujui, mwambie tu Yesu, nitoe leo kwenye roho ya kuzama. Atoe watoto wako walikuwa wanafaulu masomo, leo hawafaulu masomo kama zamani. Repakasaka, asiwepo kunyamaza mkimya. Mpendwa, tuombe wote, tumwambie Bwana. Maombi ya wengi yana nguvu, maombi ya wengi yana mpenyo, maombi ya wengi yana mpenyo, maombi ya wengi yanafungua anga, maombi ya wengi yanafungua anga, maombi ya wengi yanaleta baraka mahali pa watu wengi. Hata malaika wanakuwa wengi, malaika wa Bwana wanakuwa wengi. Maombi yanamwendea Bwana watu wengi. Mwambie Bwana tutoe. Endelea kuwa serious na maombi yako, usimwangalie wa kushoto wala wa kulia. Wewe ndio unayejua unachopitia, wewe ndio unayejua vita ulionayo, wewe ndio unayejua maisha ulionayo. Wewe pambana mwenyewe, baba yangu, mama yangu na baba yangu. Bwana kutoe kwenye roho ya kuzama. Uchumi wako umezamishwa, leo utoke kwenye kuzama. Kila waliozamisha uchumi wako, wamezamisha fedha yako, wamezamisha kipato chako. Baba, tunatamka leo kwa maombi ya kinabii, tunatoka leo, tunatoka leo kwenye roho ya kuzama. Kila waliotuzamisha, sema natoka.
Natoka.
Sema kwa jina la Yesu, ndani ya agano ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninateketeza kila uchawi wa kuzamishwa.
Kwa jina la Yesu. Ndani ya agano ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninateketeza kila uchawi wa kuzamishwa.
Sema ehe. Kuna uchawi wa kuzamishwa.
Yes.
Ni sawa sawa na ile wale ambao sisi tuliobahatika kupanda kwenye nini meli, hizi meli.
Yes.
Meli ukijificha ficha ukakaa uzamie, wakikukuta na kuchukua na kutia kama Yona.
Yes.
Yona akutaka yazamishwe. Na vizuri, ingawa alisema nitupeni.
Yes.
Hiki binadamu ni ngumu, tupe tu hivi hivi na una uhakika wa kuishi. Akachukuliwa akazamishwa Yona.
Yes.
Wale maisha yao kama nini? Mazuri. Wewe inawezekana ni hatari kwenye ufalme wa giza.
Yes.
Wanajua wewe kwenye ukoo wenu, ukibaki wewe kwenye ukoo, wengi wataokolewa, wengi watafunguliwa, wengi wataponywa, kwa sababu wewe ni nuru ya nini? Ya familia.
Yes.
Kwa sababu wewe ni baraka ya familia. Kupitia wewe kuna ndugu zako watamjua Mungu.
Amen.
Kupitia wewe kuna ukoo wako watamjua Mungu.
Amen.
Kwa shetani akiona wewe unapoinuka ukipata vihela, anakushambulia.
Yes.
Piga kelele sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndani ya agano, kila uchawi wa kuzamishwa, kila uchawi wa kuzamishwa, kila uganga walionitupia, roho za kiganga wakachukua majina yangu, jina langu la Enoch, jina langu la Enoch na la Mwasambogo, wakachukua majina yangu la Enoch, Enock Mwasambogo, Wakapeleka kwenye miungu yao,
Ndani ya agano, kila uchawi wa kuzamishwa, kila uchawi wa kuzamishwa, kila uganga walionitupia, roho za kiganga, wakachukua majina jina langu la jina langu la la Peter, wakachukua majina la Frank Peter,
Wakapeleka kwenye miungu yao, wakapeleka kwenye madhabahu yao, wakachukua jina langu, wakalitia kwenye maji, wakalitia kwenye chungu, wakatia kwenye ndoo, wakatupa baharini, wakatupa kwenye maji yanayotembea au maji yaliyotuama, wakazamisha jina langu ama picha yangu, wakaifunga ili picha yangu izame, ili isionekane, nisiwe na kibali tena, nisisikilizwe tena.
wakapeleka kwenye madhabahu yao, wakachukua jina langu, wakalitia kwenye maji, wakalitia kwenye chungu, wakatia kwenye ndoo, wakatupa baharini, wakatupa kwenye maji yanayotembea au maji yaliyotuama, wakazamisha jina langu ama picha yangu, wakaifunga nanga ili picha yangu izame, ili nisionekane, nisiwe na kibali tena, nisisikilizwe tena. Hata wengine wakalizamisha jina langu kwenye watu waliokufa, kwa makaburi ya wafu.
Hata wengine wakalizamisha jina langu kwenye watu waliokufa, makaburi ya wafu.
Leo hii kwa damu ya Yesu, ee Mungu wangu uliyeumba mbingu na nchi na ardhi, na uliyeniumba mimi, kwa jina la Yesu, imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, umeniweka juu ya falme, juu ya mamlaka na majeshi na mapepo wabaya.
Leo hii kwa damu ya Yesu. Ee Mungu wangu uliyeumba mbingu na nchi na ardhi na uliyeniumba mimi, kwa jina la Yesu, imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, umeniweka juu ya falme, juu ya mamlaka ya majeshi na mapepo wabaya, umeniweka juu ya falme ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza na kujenga na kupanda.
Umeniweka juu ya mafalme ili kubomoa, kuharibu, kuangamiza na kujenga na kupanda. Kuanzia leo ninabomoa kila madhabahu inayotesa maisha yangu, ninabomoa kila madhabahu ya chuma ulete, ninabomoa kila madhabahu ya kufilisika, ya kuishiwa, ninabomoa kila uchawi wowote wa kuzamishwa.
Kuanzia leo ninabomoa kila madhabahu inayotesa maisha yangu, ninabomoa kila madhabahu ya chuma ulete, ninabomoa kila madhabahu ya kufilisika, ya kuishiwa, bomoa kila uchawi wowote wa kuzamishwa.
Leo hii ninatuma moto, natuma radi, natuma tufani, sauti ya baragumu, shoti ya umeme, ninawatetemesha wale wote wanaoyatesa maisha yangu, biashara yangu, kazi yangu, familia yangu, huduma yangu, wapigwe, wapigwe.
Leo hii ninatuma moto, natuma radi, natuma tufani, sauti ya baragumu, sauti ya umeme, ninawatetemesha wale wote wanaoyatesa maisha yangu, biashara yangu, kazi yangu, familia yangu, huduma yangu, wapigwe, wapigwe.
Anza kutuma moto kwa yoyote anayesababisha mabaya, iwe ni mchawi, iwe ni mganga. Shindana mtu wa Mungu, shindana tu. Tuma moto kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuzamishwa na wachawi, roho ya kuzamishwa na waovu, tunabomoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasambaratisha kila roho ya kuzamishwa. Mpatie Pastor Kishima mic. Rekasha, ongoze kuomba. Rikashata parabaseke. Ikandere maya sakata. Ika.
Sakaboseketeya yamboroboseketerebekotabasakata okosekerika mandiribiba. Kwa moto na mamlaka, kila roho ya kuzamishwa naipasua, naipasua. Kila aliyeshika miguu yangu ili nizame, na mpiga kwa moto. Aliyekamata mwili wangu ili niweze kuzama leo, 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 kwa majeshi yao, kwa vikosi vyao, kwa makundi yao, leo wao kama seyakai yendoroborobo sandiribiba okapateke terita yekamaseke koriaka yandoseketeya sekemo kotobasaya. Wanazama wao sasa, wanazama wao na koo zao, wanazama wao na biashara zao, wanazama wao na vitu vyao. Yekamandikoseya okorikasakateya okamasetetetekaba okapasakata. Wapasue kwa jina la Yesu. Piga, piga majina yao, tamka majina yao. Tuko kwenye zamu yetu, tuko kwenye mamlaka yetu. Hii ni saa mbaya kwao. Watafatwa mchana, watafatwa usiku, wanapigwa kwenye mapori yao, wanapigwa kwenye mapori yao, kule ambako ni makao yao, iwe ni katikati ya makaburi, iwe ni katikati ya makaburi wanakoshughulika na wewe, tunaenda huko kwa moto, tunaenda huko kwa moto, iwe kwenye mapagara, tunawafata. Piga, piga, piga. Yekabasakata ondabakoria basaka. Usiache watoto wao, usiache nyumba zao. Washa moto, washa moto, washa moto, wafate katika ulimwengu wa roho. Kutana nao, semezana nao, piga. Yekarabarabarabarabaraba yekarabasantatiabo okamasenterebereba okapaseketa okapasakatea. Kamata, kamata, kamata mbinu zao, mbinu zao, Kamata, kamata. Hao wanakimbia, hao wanakimbia, hao wanakimbia. Orabasakate yakaya ondarabakoria basaka, wanakukimbia, wanakuachia, wanaondoka kwenye nyumba yako. Kuna vitu walichimbia, wanaanza kuchukua, wanauliza kuna nini pale. Orabaseketayaka okapakakakakaka okapaseketerebeba okapasekerebekoriaba. Hao wanakimbia, hao wachawi, hao waganga wanakimbia. Naona katika ulimwengu wa roho kuna vitu wanachukua, kuna vitu wanaondoka navyo, wanasema pamewaka kwenye nyumba ile, pamewaka kwenye biashara, pamewaka. Rabasandiribikoriabasa. Usicheke nao, maumivu ni mengi, wamekutesa kwa muda mrefu. Usicheke nao, kamata, piga, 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 piga. Orabaseyaka ikarabasetetete oramasakarabakoria baseketa. Haijalishi wako wapi, haijalishi ni wangapi, tunayo mamlaka. Luka 10:19, Baba yetu amesema, ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, wala alipo la kutushinda.
Yes. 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 Karapoko shikete.
Kamata nge zao, piga. Kamata nyoka zao, piga.
Piga. Yes. Piga.
Kamata, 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 kamata.
Piga. Piga. Choma. Choma. Teketeza.
Kamata.